Nakwambia Abdurrahman bin Auf, ulama wa zama zetu wamekalkuleti, wamepiga mahesabu utajiri wa Abdurrahman bin Auf kwa thamani ya fedha ya leo, kwa rate ya fedha ya leo unafika dola bilioni 700. Dola bilioni 700. Yaani siku anakufa Abdurrahman bin Auf, hazina iliyokutwa kwenye hazina yake, yani mali iliyokutwa kwenye hazina yake inakadiriwa kufika dola bilioni 700. Kiasi ambacho duniani leo ukimtaja tajiri namba moja ni Elon Musk. Elon Musk anamiliki utajiri wa dola si bilioni 200 kama 200 kama 78 hivi sasa hivi.
Kapitwa 500.
Sasa chukua Elon Musk ambaye ndo tajiri namba moja, anamiliki kampuni ya Tesla, Elon Musk.
No.
Mchukue Jeff Bezos ambaye anamiliki kampuni ya Amazon. Jeff Bezos ana utajiri wa dola bilioni 225, kitu kama hiko. Mchukue Mark Zuckerberg, sawa sawa, ambaye anamiliki Facebook, anamiliki utajiri wa dola bilioni 125, kitu kama hiko. Mchukue na Bill Gates, sawa sawa, anamiliki utajiri kama wa dola bilioni 100 kama 35 au 40 hivi. Wachanganye wote kwa pamoja hawa ambao tunasema hawa ni matajiri bora duniani.
Duniani.
Wachanganye wote kwa pamoja hawa hawafikii utajiri wa Abdurrahman bin Auf.
Mashallah.
Watu wanamtaja Mansa Musa yule, sio Burkina Faso, sio Mali, kwamba alikuwa na hajafikia. Watu warejee katika rekodi watazame Mansa Musa wakati anaondoka duniani alikuwa na utajiri wa kiasi gani, kisha warejee kwa Abdurrahman bin Auf wamtazame Abdurrahman bin Auf alikuwa na utajiri wa aina gani. Kwa hiyo maana yake unapozungumzia richest man in the world, katika ulimwengu, unamzungumzia Abdurrahman bin Auf wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akaanza kuuza kamba za ngamia katika soko la Banu Kainuka kwa mtaji wa mkopo, na mtaji wako ulikuwa ni trust, uaminifu kwanza.
ambaye ni sahaba wa Mtume, akafanya biashara na Mtume kwa mtaji wa mkopo,